Siku ya leo Simba Sports Club walikuwa na mchezo mwingine wa kirafiki wa kimataifa, walikuwa wanacheza na CSKA Moscow ya huko Dubai, ambapo mchezo huo umemalizika kwa sare ya mabao 2-2. Mchezo ambao uliopita ni Simba Sports Club walikuwa wanacheza na Al Dhafra, ambapo waliweza kupoteza kwa bao 1-0, lakini katika mchezo wa siku hii ya leo wameweza kuibuka na sare ya mabao 2-2. Katika mchezo huu wa siku ya leo hawa CSKA Moscow waliweza kuwatangulia Simba Sports Club kwa dakika ya mapema sana, dakika ya 4 Chalov aliweza kupachika bao katika kipindi cha kwanza. Pia Medina dakika 28 ya kipindi hicho cha kwanza kama amepachika bao la pili, lakini baada ya mapumziko kwenda na kurejea, Habibu Kyombo dakika ya 52 akawa amepachika bao na dakika 76 akawa amepachika bao ya kipindi cha pili, na mchezo ukawa umemalizika hivyo kwa sare ya mabao 2-2 kwenye mchezo wa siku hii ya leo, mchezo wa kirafiki, mchezo wa kimataifa. Ukija ukiangalia katika mchezo ambao wamecheza leo Simba Sports Club ni kujiweka fiti kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo inawakabili pia wakiwa chini ya kocha mpya Robertinho, ambaye anataka kukiangalia kikosi huko Dubai ambako kilienda kwa siku 7 kwa ajili ya kuweka kambi na kufanya mazoezi chini ya kocha mpya ili kuingia katika mfumo wake kwa ajili ya kujiandaa na michuano hiyo. Lakini sasa baada ya mchezo huo kumalizika siku hii ya leo kwa sare ya mabao 2-2, msemaji wa klabu hiyo ya Simba Sports Club au afisa habari na mhamasishaji wa klabu hiyo Ahmed Ally ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba ni matokeo mazuri kwetu. Light kama tungeweza kupoteza na mchezo wa leo basi tungepata aibu kubwa sana, tungeonekana kwamba tumekuja kuzurura, na wengi wamekuwa wakizungumza kwamba tumekuja Dubai kuzurura, lakini tumepata sare mbele ya timu kubwa, timu nzuri, timu yenye ubora. Tulipoteza kwenye timu ambayo ni dhaifu, lakini leo tumeweza kupata sare mbele ya timu kubwa ambayo inacheza michuano mikubwa, lakini sio mbaya kwa matokeo ambayo tumeyapata siku hii ya leo. Hatujaaibika, ni matokeo mazuri kwetu na ni kipimo kizuri kwa wachezaji wetu. Tunajiandaa vyema kurejea Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na michuano ambayo inatukabili hapo mbeleni. Hayo ni machache ambayo amezungumza afisa habari na mhamasishaji wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally, akiwatoa wasiwasi pia mashabiki wa Simba ambao walikuwa wameshaanza minong'ono baada ya kuwa wametanguliwa kwa magoli haya mawili na wakiwa katika kipindi cha mazoezi kuangaliwa kikosi chao kipo namna gani, kwamba kama Simba Sports Club mchezo wa kwanza walipoteza na huu angepoteza, basi klabu kikosi kilikuwa kinaonekana hakina mwendelezo mzuri na kinakuwa na mwenendo mbaya chini ya kocha mpya Robertinho, kilikuwa hakileti taswira nzuri. Lakini baada ya kupata sare ya mabao 2-2 siku ya leo, basi Ahmed Ally ameweza kuzungumza hayo, ni kuweza kuwatoa shaka tu kwamba kikosi kipo fiti. Wengi walianza kuwa wanaonyesha kukata tamaa na kikosi hiki cha Simba kuto kupata matokeo mazuri kwenye michezo hii ya kirafiki miwili ambayo wameicheza kimataifa. Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea na inawakabili bado wana mchezo katika mzunguko huu wa 20, wao wamecheza michezo 19, wanakabiliwa na mchezo mbeleni wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kikosi hiki ambacho kipo huko kipo chini ya kocha mpya kitakuwa kimeadapt mazingira kwa ajili ya kupata mfumo mpya wa mwalimu Robertinho. Kinaweza kikaja hapa Tanzania na tukaangalia mchezo wa kwanza ambapo atacheza Simba Sports Club chini ya kocha mpya. Tutaangalia namna gani ambavyo watakuwa wameprove kubadili mifumo yao kutoka kwa kocha Juma Mgunda na kuingia kwa kocha mpya Robertinho. Hayo ni machache juu ya updates ambazo zimetokea leo kwenye mchezo huu wa kimataifa wa kirafiki. Maoni yako ni yapi juu ya kikosi cha Simba kuwa Dubai kikicheza michezo miwili na kuweza kupata sare mchezo wa kwanza kupoteza? Je, kinaweza kikaja kikapata matokeo mazuri kwenye michuano ya kimataifa au kuendeleza mwendelezo mzuri katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara chini ya kocha mpya Robertinho? Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo, na hii ni Mwamba 5.